Pata pesa akizifumania, kwanza aongeze gari ya pili au gari ya tatu, anunue gari kwa ajili ya mkewe, aweke na gari nyingine kwa ajili ya watoto wake, school bus. Hayuko tayari kwenda haji ili hali hajawahi kuhiji yeye wala mkewe. Kama wampenda mke wako, badala ya kumnunulia gari mpeleke haji, nendeni haji kule. Sasa kupitia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtarudi huku ufukara na umaskini utakuwa mbali mno na nyinyi. Kule kwetu bara kuna msemo unasema idadi kubwa ya mahujaji wanapatikana hapa Zanzibar kuliko kwetu sisi bara. Yaani Wazanzibari bismillah mashaallah milioni 2 ya mpiki. Sheikh Ahmed Haidar tunasema milioni 2 ya mpiki. Waislamu sisi wa bara zaidi ya milioni 2, kweli si kweli? Lakini leo iweje wanaokwenda haji kwa Tanzania nzima, Zanzibar ndio wako wengi, takwimu yaonyesha hivyo, kuliko kwetu sisi kule bara. Ina maana Wazanzibari mna pesa sana kuliko sisi? Jawabu hapana. Nyinyi Allah kawafungua zaidi katika ibada ya haji kuliko sisi. Kuna haja ya kuyasema hayo, na mimi insha Allah nitakuwa mwenye kuyasema mara mara. Nitumie fursa hii niwaambie Waislamu wote, Wazanzibari mpaka wa bara, Tanzania nzima kwa ujumla, taasisi ya Rihlatul Huda ni taasisi ambayo ya siku nyingi, lakini kwa mara ya kwanza imedhamiria mwaka huu ipeleke watu haji. Ni taasisi yenye kuaminika, taasisi ambayo watoto wa Sheikh Nasr Abdallah Bachu ndio viongozi wake. Hii maana yake hija yako biidhni Arrahman alladhi allama alquran itakuwa ni hija yenye dalili, hija chini ya msingi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taasisi ziko nyingi ndugu zangu, na mimi nishaenda hija mara kadhaa, na tunaona mapungufu mengi yaliyopo, na sisemi kwamba lazima taasisi zikamilike, kwa sababu man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, hakuna aliyekamilika. Lakini hii ni ibada, wal ibada tawqifia. Ibada ndugu zangu inatakiwa iendeshwe kwa mujibu wa sharia, kwa mujibu wa maelekezo ya Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nitoe wito tuiunge mkono taasisi hii, na mwaka huu yeyote mwenye dhamira ya kwenda haji au umra au mwenye dhamira ya kumpeleka mtu haji au umra, basi alete hawa mahujaji na mu'tamirin kwa watoto wa Sheikh Nasr Abdallah Bachu. Na si peke yao, bila shaka nyuma yao kuna watu wazima wenye hikma zao, na mimi nimeona uongozi mzima. Maana yake ni taasisi yenye kuaminika. Mimi pamoja na kuumwa kwangu na mafua na kifua, nimesema nakuja kuwaunga mkono. Baada ya kusema hayo, tumeona malengo manne ya taasisi yametajwa hapa. Malengo yote manne ni mazuri, yamenigusa, lakini lengo la mwisho limenigusa zaidi. Ni taasisi ambayo haikusudii kujipatia faida wapate chenji au salio ya kufanya mambo yao, bali wanataka kitakachobaki gurudumu la dini, walimu wa madrasa, watu wa Qur'ani na Sunna waweze kusaidika kupitia taasisi. Si wote wenye nia hiyo, ndugu zangu. Sasa tuna sababu zote sisi ya kuwaunga mkono hawa ni vijana wetu, tuwaunge mkono na tuhakikishe kwamba tunasimama nao bega kwa bega biidhni Rahman alladhi allama. Baada ya kusema haya, Kuna vitu inshallah baadaye nitakaa nao kuwashauri, kubadilishana uzoefu, kufanya wito huu taasisi hii iweze kujulikana zaidi ndani ya Zanzibar na hata nje ya Zanzibar insha Allah. Binafsi mimi nimesikia wito katibu wa taasisi Sheikh Mas'ud bin Sheikh Nasr Abdullah Bachu ametoa wito. Wito wake anaomba Waislamu tuiunge mkono taasisi hii kwa hali na mali. Na mimi insha Allah nitakwenda nikirudi kule kwetu Dar es Salaam, tutaangalia vipi tunaweza tukaiunga mkono taasisi hii ya vijana wa mashehe. Vipi tutafanya, nafikiria nini, nitakaa nao mimi leo nipo mpaka saa 10, nitarudi na saa 10 insha Allah, nitakaa nao na kubadilishana mawazo biidhnillahi taala. Lakini niwapongeze kwa jambo hili kubwa, kuendeleza dini, kuendeleza harakati ambazo alikuwa akizifanya baba wetu Allah amrahamu, na namuomba Allah pia na nyinyi awahifadhi na sote atuhifadhi. Wito wangu ni ule ule tu, tuendelee kushikamana. Nimefurahi kuwaona wote mkiwa pamoja. Hawa kwa Sheikh Saidi ndio wazee wenu, muendelee kuwashika. Shekhe wetu Sheikh na wengine, Sheikh namuona pale wa Kikwajuni, wote hawa nawaona, mashaallah, siwezi kuwataja wote. Leo kwa kweli hata mimi nikiri bwana, nimekuwa mbali kidogo kwa sababu ya wingi wa mambo, lakini leo umetuweka karibu, na insha Allah tutaendelea kuwa karibu. Baada ya kusema hayo, wanasema ukishakuwa mgeni rasmi utakiwa kusema. Wewe unatakiwa useme machache, mawaidha yamekwisha tolewa. Niseme kama wanavyosema kiitifaki, kama mgeni rasmi niseme rasmi leo tarehe 18 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2025 nimeizindua taasisi ya Rihlatul Huda, taasisi ya Kiislamu yenye mambo mengi. Miongoni mwa kazi zake ambazo wameamua mwaka huu kuamka nazo ni kuwapeleka watu haji na umra. Niseme nimeizindua rasmi na nashukuru sana kwa heshima hii mlionipa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaik Allahumma labbaik, la sharika lak. Takbir. Ni furaha baada ya kuyasikia maneno kutoka kwa mgeni wetu rasmi Sheikh Nuruddin Kishki juu ya yale aliyoyazungumza na ahadi alizotupatia juu ya namna ya kushirikiana na kampuni yetu pendwa hii. Sambamba na hilo ni kukaa na wasimamizi sasa wa kampuni hii kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani hata kule bara tunaweza tukakusanya mahujaji kwa ajili ya kuweza kusafiri na kampuni hii ambayo rasmi sasa imezinduliwa leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2025. Sasa mara baada ya uzinduzi huo, ratiba yetu inatuonyesha kwamba kuna jambo linafuata. Lakini kabla ya jambo hilo kufuata, lipo jambo mgeni rasmi lilifichwa, lakini lilifichwa kwa maana. Lilifichwa kwa maana kwa sababu mkutano huu tunauchukulia kama ni mkutano wa semina, kwamba licha ya kwamba tunasikia yale ambayo tunasikia kutoka kwa viongozi na mashehe, lakini lazima sisi tufahamu ama lazima tujuane sisi hili ambalo tumelijia leo, kwa kila mmoja wetu analifahamu kwa namna gani. Hili ambalo tumelijia leo tumelisikia, kila mmoja analifahamu kwa namna gani. Sasa ndugu yangu Sheikh Muhammad Nasir, karibu yangu, karibu Sheikh Muhammad. Kuanzia sasa, mgeni rasmi, kwa idhini yako, kwa namna ambavyo watu tulivyo. Tutatenga grupu la watu watatu, watano. Tafadhali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba radhi kidogo kwa kukufisha kitu ambacho tumetaka kukifanya hapa, lakini tutakifanya kwa heshima yako insha Allah taala. Na kabla sijaendelea na hiyo ratiba, nitapenda pia kutambulisha uwepo wa watu muhimu katika ukumbi huu. Nililazimika kutaja uwepo wa uongozi wa taasisi ya Masjid Sunna kwanza, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kiuhalisia haikutakiwa hivyo, lakini nilikuwa napata tabu sana kwenye kichwa changu na nikamwomba Mwenyezi Mungu sana ajalie iwe vile nilivyokuwa nataka. Mmoja katika watu wa familia alikuwa kila nikimwangaza hapa simuoni, kwa hiyo ikaniwia vigumu kuitambulisha familia ambayo ni mhimili wa sisi watoto tulioko hapa. Ilivyo, sina budi sasa kutambulisha rasmi uwepo wa ndugu wazawa pamoja na Sheikh Nassor Bachu. Hapa katika ukumbi huu tuna ami yetu ambaye anaitwa Bachu Abdallah Bachu, lakini pia vile vile sina kimeme kusema na shangazi yetu hapa ambaye yeye ndio nilikuwa kila nikimwangaza simuoni. Kwa hiyo sikuweza kabisa kutambulisha uwepo wa ami bila uwepo wa shangazi, ambao hawa ndio wazee wetu sasa hivi waliobakia. Na hayo unayoona yote, sisi tunaamini kwamba angelikuwepo mzee wetu basi ingelikuwa baraka zake kama tunavyosema zingelikuwa zinatupatia wepesi, lakini kwa sasa hivi tunasema zile baraka zao na ridhaa za mioyo yao insha Allah ni wakala kwa mzee wetu Sheikh Nassor Bachu rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo kwa nafasi hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kufahamisha kwamba katika ukumbi huu uwepo wa wazee wetu hawa wapo, na hii ni ishara ya kwamba wanatuunga mkono kwenye kila jambo, na huu ni mhimili wetu katika familia. Na nitaomba radhi wazee wangu, pengine wao walikuwa wanajiuliza kwa nini hatukuwa sisi wa kutajwa mwanzo. Sikuweza kuwataja wao mwanzo bila ya kuwepo shangazi kama nilivyotangulia kutaja hapo mwanzo. Lakini pia vile vile kwa haraka haraka, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda tunahitajia katika taasisi yetu hii, na naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi wazee wetu hawa ili wazidi kuipeleka taasisi yetu hii mbele na mambo yote ya kheri katika jamii ya Kiislamu. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda ufahamu ya kwamba ubavuni kwako hapo yuko Sheikh Badr. Huyo unayemuona hapo Sheikh Badr ndiye shekhe mkuu wa taasisi yetu hii ambayo leo umeizindua wewe. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sheikh Badr huyo anatulea, anatuongoza vizuri, na sisi insha Allah tumempa nafasi yake na thamani yake kama ni mzee wetu anayetusimamia na shekhe wetu katika taasisi hii. Lakini pia vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kufahamu kwamba hapa pana taasisi nyingi mbalimbali za kidini. Siwezi kuzitaja zote kwa sababu ya program ambayo inafuatia hapo mbele insha Allah, lakini hapa tuna walimu wakuu wa vyuo mbalimbali na miongoni mwao ni Sheikh Faisal ambaye yeye ni mwalimu mkuu wa Al-Kauthar, na wao wote hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuwezi kusema moja baada ya moja, lakini tunajiona kwamba sisi ni watu bado na tunathaminika katika ardhi hii. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia utambulisho huo wa baadhi ya nafasi za watu, hivi sasa tumeonelea kidogo tuchukue nafasi hii kutaka kuzichanganua akili za waliohudhuria hapa juu ya ufahamu wao japo kwa uchache kuhusiana na hili jambo lilotukusanya hapa na masala ya hija. Na tumependelea kwa heshima yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tutake kufahamu kwa waliohudhuria hasatan wanafahamu nini kuhusiana na hili neno hija, kuanzia upande wa lugha yake ya Kiarabu na hata vile vile kwa ufupi sheria ikisema hija inakusudia nini. Kwa hivyo insha Allah nitachukua fursa hii kwa heshima yako kulirembea suala hili kwa wageni wetu nao vile vile waliohudhuria hapa, na insha Allah yule ambaye atachukua nafasi hii kutufafanulia, basi Mwenyezi Mungu insha Allah atamlipa kheri kubwa, kwa sababu mambo haya yanaruka na yanakwenda mbali na watu wengi huenda wanataka kujua nao vile vile. Kwa hivyo insha Allah nachukua fursa hii kulirembea suala hili katika hadhara yenu, ndugu wageni mliohudhuria. Suali letu linasema hapa, kwa ruhusa ya mgeni wetu rasmi, nini maana ya ibada au neno hili hija? Katika ufahamu wetu tukiambiwa neno hija, sisi tunafahamu nini? Naam. Naam, sambaza maiki.
Asante.
Hashim, kidogo tunaomba hiyo maiki iwe inasambaa kidogo.
Na tunapokusudia ama linaposemwa neno hija, bila shaka kuna maeneo mawili, kilugha na kisheria. Tunafahamu nini? Mkono pengine, sababu hii ni semina ya ufahamu, alafu mwisho tunakwenda tunapewa majibu. Tunaposema neno hija kilugha tuna maana gani na kisheria tuna maana gani? Pengine Sheikh Muhammad kuna maelezo kidogo kutoka meza kuu.
Naam. Hili swali limerebewa insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi ameniambia, Waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi, na haya maswali kutokana na umuhimu wake na nafasi yake hapa, ameniambia haiwezekani swali hili kuachiwa tuputupu.
Naam.
Basi insha Allah amenipa kitu hapa, na mkono huu ni mzito kusema kweli na ukaza.
Allahu Akbar. Kuna kitu kumbe.
Amesema mgeni rasmi insha Allah kwa jawabu litakalotoka, basi insha Allah kuna kifungu kidogo ambacho mtu insha Allah ataondoka nacho.
Haya, fursa hiyo ndugu zangu. Kina mama jibu mtaliandika tutalisoma. Swali linasemaje Sheikh Muhammad?
Swali linasema nini maana ya neno hija katika lugha yake ya Kiarabu kama hivyo lilivyo na katika matumizi yake ya kisheria ya Kiislamu?
Naam. Nini maana ya neno hija kilugha na kisheria? Nauli iko mkononi jamani. Leo tusiondoke patupu hapo. Bismillah. Mkono wako wa kwanza. Mkono wa kwanza wapi jamani? Hii naona nauli itakwenda kwa kina mama hii. Sheikh Muhammad, naweza nikajua nauli shilingi ngapi hiyo? Allahu Akbar. Mkono wa kwanza huo hapo. Maana ya neno hija kilugha na kisheria tuna maana gani? Karibu tuambie jina lako, pengine unapotokea, na tupate jibu likiwa sawa sawa, mashehe kule watalisahihisha. Sawa eh? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Naitwa Ali Musa. Nafahamu mimi hija ni lugha, ni kuelekea au kukusudia safari kwa ajili ya kuelekea sehemu maalum ya hija, yaani mtu ambaye anakusudia kuelekea sehemu kwa ajili ya lengo maalum. Na kisheria hija ni ibada ya kukusudia kuelekea katika kuelekea Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Lakini sheria tunapozungumzia hija tunakusudia kwamba kuelekea katika haram kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kuhiji kwa wakati maalum na kwa kuzingatia masharti maalum yaliyowekwa katika ibada.
Mashaallah. Barakallahu fik.
Takbir. Haya, jibu la ndugu yetu ambaye amejitambulisha, je, ni yuko sawa katika mlango wa kisheria na katika mlango wa kilugha? Sheikh Muhammad, tafadhali.
Naam, ndugu yetu ametupa majawabu mazuri kuhusiana na hili neno haji. Kwa Mujibu wa lugha ya Kiarabu, enyi ndugu wageni wetu tuliohudhuria hapa, neno haji linamaanisha matembezi. Neno haji linamaanisha matembezi, yani kufanya ziara, kwenda kutembelea pahala popote pale. Na kwa mujibu wa matumizi ya kisheria, hii ni ibada maalum inayotekelezwa kwa masharti maalum, wakati maalum, pahala maalum, kwa nguzo maalum, kwa watu maalum, kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo insha Allah kwenye sehemu hiyo ya kwanza tumepata jawabu, na ndugu yetu insha Allah nitamuomba ndugu yangu Ali Musa asogee hapa mbele kupokea mkono wa mwenyekiti na mgeni wetu rasmi insha Allah, ili tumalize na ngwa ya pili katika nukta hii insha Allah taala.
Takbir! Allahu Akbar! Kwa maana ya kwamba amepata, nafikiri akikabidhiwa na shekhe apate kumbukumbu itakuwa bora zaidi. Asante.
لبيك اللهم لبيك اللهم
Ndugu yangu, na mimi ukitoka hapo unione bwana, macho kuona. Au sio Sheikh Muhammad?
Sawa sawa kabisa.
Tutaongea hapo nje ndugu yangu. Mambo mazuri. Lilikuwa ni swali zuri, swali muhimu, kwa sababu kufahamu neno hija ni muhimu, kwa sababu mengi yamezungumzwa hapo, lakini kufahamu neno hili lina maana gani katika pande zote za matumizi kilugha na kisheria ni muhimu kulifahamu. Swali namba 2, hatujaishia hapo. Swali namba 2 kwako Sheikh Muhammad.
Haya. Baada ya kufahamu hilo insha Allah, swali namba 2 linasema
Swali lina zawadi lakini au?
zawadi.
Basi kama lina zawadi sawa, twende kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi amekataa kabisa kabisa kwamba haya maswali na wenye kujibu haya maswali waondoke patupu. Kwa heshima yake na heshima ya meza kuu isingewezekana kufanyika hilo. Muombe sana Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe wetu na azidi kumpa umri mrefu na amwafikishe kufanya matendo mema katika umri wake huo.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Swali la pili linasema ni mwaka gani imefaradhishwa rasmi ibada ya hija na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mwaka huo alihiji mara ngapi? Ni mwaka gani imefaradhishwa ibada ya hija na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufaradhishwa alihiji mara ngapi? Na
Haya, mwalimu Google AI nafikiri anafanya kazi. Swali haraka haraka.
akina mama nafasi pia mnayo, mnaweza mkatuandikia insha Allah na tukaja tukayasoma majawabu yenu mbele ya mgeni rasmi insha Allah taala.
لبيك اللهم
Mwaka gani imefaradhishwa hija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehiji mara ngapi?
لبيك اللهم
Kina mama, majibu yenu tafadhali, andikeni haraka haraka. Kina baba washachukua nauli huko. Naam.
لبيك اللهم
Na tunaomba watu wasiangalie kwenye AI tafadhali. ChatGPT.
Naona watu wanahangaika huko.
اللهم
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, tuchukue sekunde mbili tatu kusikia tangazo letu insha Allah la taasisi yetu.
Mimi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Rihlatul Huda Hajj and Umrah Agency. Tunawatangazia Waislamu wote kuwa imeanzisha safari zake za hija kwa dola za Marekani 6,400 tu. Tunatoa huduma mbalimbali kama huduma za hoteli, hoteli za Maka na Madina ambazo zipo karibu na misikiti ya Maka na Madina, huduma za chakula, vazi la ihram kwa wanaume na kanga.
Tumepokea majawabu kutoka kwa kina mama, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, na yamekuja majawabu mawili hapa, na ilitarajiwa kumbe matatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa zimeshikana karatasi. Alhasil, Zimekuja karatasi tatu, mimi nilikuwa nimepewa na niliziona ni mbili, na wote wamepatia. Mwenyezi Mungu awabariki sana akina mama wetu.
Allahu Akbar.
Na mara nyingi sisi akina mama huwa wanatushinda. Swali lilipotupa kwetu sisi wanaume, kusema kweli tumesuasua mpaka mimi hapa nilipashaanza kutoka jasho kidogo. Jasho kidogo lilipashaanza kunitoka kidogo, sisi wanaume vipi sisi? Lakini akina mama hawa wametutangulia, na mara nyingi huwa wanatutangulia kwenye mambo haya. Sijui kuna siri gani. Baadaye inshallah pengine mgeni rasmi utaninong'oneza ili nikiwa natoa mawaidha niwe najua hii siri ya hawa akina mama kwa nini wanatutangulia tangulia sana. Swali lilikuwa linasema Mtume ibada ya hija imefaradhishwa mwaka gani, na baada ya hapo kufaradhishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji mara ngapi? Jawabu, na hawa wote mashaallah wamejibu jawabu sawasawa kwamba hija imefaradhishwa katika mwaka wa 9 wa Hijiria baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kuja katika mji wa Madina. Na kwa muktadha huo ikasadifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekeleza ibada ya hija baada ya kufaradhishwa hapo mara moja kwa umri wake, na maarufu hiyo ndio inaitwa hajjatu alwadaa, hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaaga masahaba na Waislamu wote kwa ujumla kwamba kazi aliyotumwa na Allah tabaraka wa taala amekwisha kuitimiza na hakuna budi sasa arejee kwa Mola wake ila rafiqi al-a'la. Kwa hivyo insha Allah hizi karatasi zitarudi huko akina mama kwa mujibu au kwa kama zilivyokuja, na ndani humu kutakuwa kuna bakshishi ya mgeni wetu rasmi. Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi na kumfungulia milango ya baraka.
Amin.
Kwa kufikia hapa dauri yangu itakuwa imemalizika.
Amin.
Nitampisha MC wetu insha Allah aje kuipeleka shughuli yetu mbele ili tufikie katika ukingo insha Allah taala. Wa jazakumullahu khairan.
Naam, asante sana Sheikh Muhammad Nasor. Bila shaka kina mama mnajua huko majibu yalitoka kwa nani na nani, kwa hiyo bakshishi pia ziende kwa wahusika. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi na mashekhe wote ambao wamehudhuria. Hili lilikuwa ni zoezi la kuchangamsha akili zetu kufahamu ni namna gani na sisi ambao tunahusiwa juu ya masuala ya haji na umra tunaifahamu ibada hii katika kiwango gani. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kuchangamsha ama ya kuona ni namna gani na sisi tunaofahamu juu ya ibada hii ya hija. Lakini leo pia tumehudhuriwa hapa ndani na kaka yangu kipenzi Sheikh Ahmad Haidar. Kwa maneno machache, tunaposema uchumi halali wa Kiislamu una maana gani na tuchukue nini tunapojiandaa na masala ya haji kwa ujumla wake, ama lipi ambalo unaweza ukatuambia juu ya uchumi halali katika mapito yetu ya maisha na kuiendea ibada hii tukufu ya haji na umra, kwa kiwango cha dakika chache tupate kunufaika nawe. Baada ya hapa tunakwenda kwenye zoezi la zawadi kwa mgeni rasmi, na tutakuwa tuko mwishoni mwa zoezi letu hili la uzinduzi wa taasisi hii maalum kabisa yenye kuhusiana na masuala ya haji na umra kama ilivyokwisha zinduliwa. Sheikh Ahmad Haidar, tafadhali nikuombe kaka yangu kwa ajili ya nasaha zako chache katika mlango huu wa kiuchumi katika Uislamu. Pale tafadhali mshukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi anbiyai wal mursalin wa ba'd. Nimepewa maudhui ngumu sana kwa ghafla, lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala aniwezeshe kusema mawili matatu. Tukisema uchumi halali katika Uislamu ni mtu kuchuma na kutumia pesa zake bila israf, lakini wakati huo huo katika njia za halali katika kupata mali yake, kutumia kihalali, na vile vile kabla kutumia ni kuchuma kihalali na vile vile bila israf, kama Allah subhanahu wa ta'ala sema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wale ambao wanatumia baada ya kuchuma pesa zao hawajafanya israfu, kutumia katika njia za haramu, kwenda madisko, zina, ulevi, kamari na mengineyo. Kwa bahati mbaya, wengi wenye mali hawajali hilo, hawajali namna kuchuma na vile vile hawajali namna ya kutumia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, wala hajafanya ubakhili kwamba anaogopa kutoa zaka, anaogopa kwenda hija, labda atafilisika. Na shekhe wangu ndugu yangu Sheikh Kishki ametoa ushahidi wa hadithi kwamba ibada ya umra na hija haifanyi ufilisike, bali ni kuongeza mali yako. Wakana baina dhalika qawama, alo katikati, afanye ubakhili kwa maana anazitumia pesa zake na mali yake katika njia za halali, katika kuwasaidia kwanza jamaa zake, ndugu zake na watoto wake na mke wake. Halafu ilipokuwa ana uwezo, baada ya kutoa zaka zimebaki pesa surplus. Ukisema surplus ni zile pesa ambazo sio umesave, pesa ambazo umeshazitumia zimebaki, hazina kazi yote. Sasa ushalipa ada za shule, ushalipa chakula, ushalipa kila kitu, una pesa za kusikitisha kwamba katika Zanzibar hii tuna watu karibu na 2, lakini wanakwenda hija bara na Unguja ni 2000 na kidogo, 2000. Kwa maana ukitizama statistics, hesabu utakuta sio chini ya 10% ya watu wanaweza kwenda hija. Yaani katika milioni 2 tukisema 10% 200,000, hawendi 200,000, asilimia angalau moja basi 20,000 hawendi. Tunakwenda 0.1%, 0.1 anakwenda bara ndo vile vile wanakwenda hija katika watu milioni 60, 2000 na vile vile. Inaonekana kuna tatizo kubwa la utumiaji wa fedha mtu katika njia za kihalali, kwa tatizo kubwa fahamu na ubakhili. Mtu akiwa na ubakhili kuna hatari kubwa. Wale ambao Allah atawafaulu ili waingie peponi, ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wale ambao wataepushwa na ubakhili wa nafsi zao, hao ndio watakaofaulu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hija inampelekea mtu na zaka achume mali yake kihalali na aepukane na riba ambayo sasa hivi imeenea kila pahali katika taasisi za kifedha, SACCOS mbalimbali ambazo si za Kiislamu, mabenki ambayo si za Kiislamu. Watu wengi hawajali, na katika dhambi kubwa sana kupita kiasi, hakuna dhambi katika Qur'ani Allah aliyotangazia vita na mtume wake kama dhambi ya riba. Wa in lam taf'alu fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna la tudhlimun. Anasema mtu kama hajaacha kula riba, basi anatangaza vita vya kutoka kwa Allah na mtume wake. Hebu imagine sasa hivi tutangaziwe vita kwamba Marekani, Uingereza au dola yote kubwa inataka kuhujumu Zanzibar, hamna tulala, hamna tuweza kula kulala, kila mtu hofu.
Sasa imagine mtu anatangaza ama Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza vita kwa mtu wa riba. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuwa na nia njema ya akhira yake na dunia yake, na atakuwa na nia njema ili ibada yake ya hija na ibada zake zikubaliwe, basi itamzuia kula riba ibada hii na itamwogopesha, kwa sababu kutokubaliwa. Kwa kwenda na mali ya haramu yote, asema labbaik Allahumma labbaik, nimekuitika Allah, nimekuitika. Asema la labbaika wala saadaik, sijakuitika wala kuchukua na thawabu yote wala furaha hapa duniani kesho akhera. Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo ikiwa tutafahamu ibada hii ya hija vizuri, na ikiwa wataelimishwa na kusisitizwa, basi itafanya uchumi wa sio wa nchi tu au wa dunia uwe stable. Kuanguka kwa uchumi duniani mwaka 2008 imethibitishwa kwamba ilikuwa sababu kubwa ni mali za riba, mali za haramu. Mashehe na sisi walimu inabidi tufanye kazi kubwa katika madarasa, maredio, television na khutba za Ijumaa, kusisitiza watu kwenda ibada hii ya hija, kwa sababu mwitikio ni mdogo mdogo sana kupita kiasi. Ningeshauri sipite miezi miwili isipokuwa inazungumziwa ibada hii katika ibada ambazo hazizungumzwi sana isipokuwa karibu na miezi ya hija ni moja katika ibada hii. Bara imeitwa milioni 60, ukichukua 10% tu ni milioni 6. Milioni 6 hawapungui watu ambao wanakwenda kwa hija, wanakwenda 2000 na kitu. Hebu imagine the difference. Usichukue 10%, milioni 6, laki 6, 1%, 1% tuchukulia bara wanaweza na hija ni laki 6, hawengi. 0.1% ya laki 6 hawengi 60,000. Serikali ya Saudia kila mwaka inatupa watu 25,000, tunaitumia ni 10% kila mwaka kwa kutana na population yetu, lakini kwa sababu ufahamu umekuwa mdogo, mtu anaona labda atafilisika, na wengine wanajua kwamba mali zao zimechanganyika, kuna za haramu na kuna za halali. Kwa hiyo atapokaa akafahamu kwamba mtu mali yake halali sio hija tu, haikubaliwi ibada zake zote, kama katika qaida usulia inavyosema, wat-ta'atu mimman haramun yaakulu mithlu binai fi mawjin yuj'alu. Mtu anatia Allah subhanahu wa ta'ala taa, anatoa zaka, anakwenda hija, anatoa sadaka, lakini mali yake haramu. Wat-ta'atu mimman haramun yaakulu, lakini alikuwa haramu, na mali zake zote zinaanguka. Mithlu binai fi mawjin yuj'alu, mfano wa nyumba ambayo itajengwa juu ya mawimbi, haina msingi. Katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuha rusul kulu min tayyibati wa amalu salihan, enyi mitume wa kwanza kabisa, kabla ya kufanya da'wa, kabla ya kuhimiza watu, kwanza waanze kula mali ya halali kwanza kabisa. Na vile vile waumini vile vile sema kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi waumini kuleni vya halali vizuri katika kuruzuni. Kwa hiyo ili uchumi wa nchi uingie baraka ni kuchuma mali za halali na kuzitumia katika njia za halali, ili mtu abarikiwe katika watoto wake na mali zake, awe na kizazi chema, basi awalishe mali za halali. Mali zote hizi ambazo mtu anachuma, baada ya siku ataziacha kila kitu. Imekuja katika athari, mtu anapokufa atakuwa anapiga kelele sana, jamaatu malan min alhalal walharam wa taraktuhu yamatattauna bihi nas wa usal wahyi, nimechuma mali katika njia za halali na njia za haramu, alafu nimeiacha watu Wanaitumia na kwenda kuulizwa peke yake. Kama alisema Sheikh Kishki hapa, watu wanataka zaidi katika familia zao kuwajenga na kuwanunulia magari, wanasahau mambo ya msingi ya kidini, ambalo kimoja katika ibada hii. Mimi nimeguswa kama alivyoguswa Sheikh Kishki kwamba waanzishi wa taasisi hii, watoto wa Sheikh Nassor Bachu, wamefuata, wamerithi tabia ya baba yao, sio kuwa na tamaa. Alqanaa, alqanzu la yafna, ni hazina ambayo isioza. Baba yao tumekaa na miaka mingi, alikuwa ananiambia, Ahmad, mimi nishakupata mahitaji yangu lazima, sitazami tena mbele, muhimu kiasi ya mahitaji yangu lazima. Sheikh alikuwa hawezi wala hataki wala kumwomba mtu, iwe kazidiwa kupita kiasi na watu wake special. Hii kwa siku moja rafiki yangu Bakar Mahsin nilikuwa siku ambayo nilimtembelea Sheikh ambaye vipi hali yake nzuri, asema nimekuta watoto wake hawajatoka, mbona watoto hawajatoka Sheikh sukuu, asema wanaumwa, hajamwambia mtu. Ikabidi Sheikh Abubakar Mahsin auchukua apeleke hospitali, achukue akarudi nguo, achukue arejeshe. Jinsi alivyokuwa ana ifa ile, kujizuia kupita kiasi. Leo watoto wamerithi hayo hayo. Taasisi nyingi wanaingia kwenda kwenye hija kwa sababu ya manufaa ya ubinafsi, ni sio manufaa ya umma. Taasisi hii ina manufaa ya umma mzima, wa umma wa Kiislamu, madrasa, maimamu, vyuo ambavyo mayatima, maskini. Ni jambo kubwa sana kwamba kwanza thawabu unapata nia ya kufanya ibada hii, pili ya kusisitiza na kutoa mwamko wa hija, tatu kuwafanya watu wa hiji, nne kwa wenyewe wanapata thawabu, tano unasaidia umma mzima ambao kila mmoja tuongoka utapata thawabu yake. Katika hija watu wanakutana mbalimbali, kuanzia hapo unaondoka kufanya biashara mbalimbali, kutana nao watu wa investors mbalimbali. Kwa hiyo unapanua ule ufahamu wako katika uchumi wote, unapanua ufahamu wako katika biashara, unakutana na kule watu kutoka nchi mbalimbali, unapata contact mbalimbali, unapata mawazo mbalimbali. Hija sio kwamba utakusali tu na kutufu na Safa na Marwa na kukaa Mina na Muzdalifa, lakini vile vile kutambuana kwa kitu. Hija inamfanya tajiri na maskini wa kitu kimoja. Ule kiburi cha mali, kiburi cha pesa kinaondoka. Mko katika mazingira magumu mara nyingi katika Mina pamoja, awe waziri, awe manager, au tajiri, kwa pamoja mmebanana, mnakaa pale kwa sababu ya kutaka radhi. Mnakwenda kutufu, mnavaa nguo sare, hamna huyu ghali wala rahisi. Inafanya ikutoe kiburi cha mali, kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hamna alikuwa bora isipokuwa taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwanza, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi. Enyi watu, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumeumbeni kike na kiume, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumejalia mataifa tofauti na makabila. Sababu gani? Litaarafu. Na hili linapatikana katika ibada pekee ya hija, kutana watu mbalimbali na kupata experience na ujuzi mbalimbali. Lakini mwisho siku, inna akramakum inda Allahi atqakum, alikuwa bora katika nyinyi mwenye uchamungu zaidi, na uchamungu unaanza katika mtu kutafuta mali yake na kuitumia katika zaka. Zaka, watu ambao wanatoa zaka na matajiri ambao wasisikize, inakubalika kumpa mtu kwenda hija baada kumtizama yule maskini, angalau mahitaji yake lazima anakidhi, imebaki sasa anataka kwenda hija baada ya kutizama kwamba huyu mahitaji yake ya mwaka hana tatizo, Lakini hana uwezo kwenda hija, basi inafaa katika ibada mali za zaka, baada ya kumwambia hii mali za zaka ile hija. Na wengi maskini kwa bahati mbaya au nzuri ndio wenye hamu ya kwenda hija kulikoni matajiri. Kwa ufupi namalizia maneno yangu machache kwamba kuna haja kubwa sana sana ya kusisitiza ibada hii ya hija. Sisi tuko hapa, si lazima mtu shehe, si lazima awe member, si lazima mtu awe kwenye redio, si lazima mtu television. Kila mmoja anatakiwa afanye dawa, kila mmoja anatakiwa amwambie wenzake, jirani yake, ikiwa rafiki yake, ikiwa ndugu yake, ikiwa jamaa yake, anatakiwa ufanye dawa na umwambie. Kila mmoja kati yetu balozi kwa wengine katika ibada hii ya hija, wala sio mtano, wala sio labda tukaripia wengine, usijali. Kwa muhimu unafanya wajibu wako. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma bora katika wametoka katika watu kwa sababu mnaamrishana mema, na moja katika jambo mema ambalo watu kunyuma sana sana, au katika mambo kama ni haya aliyosema ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Kishki, ni zaka na hija. Ukilifanya hiyo mtu akatoa, basi kila alichotoa na kila maskini unampa utapata thawabu yeye, na hiyo utamwokoa na adhabu kali hapa duniani na kesho akhera. Kwa ufupi, mtu asiogope wala asiwe na hofu kutoa mali yake katika misingi na katika njia za halali kama hizo za hija na zaka, bali tuwe sisi sote tunahimiza ibada hii kwa sababu iko nyuma nyuma kupita kiasi, na wengi wana uwezo, na vile vile kuwahimiza kutafuta mali za halali, kwa sababu amali za mtu hazikubaliwi isipokuwa kwa njia za halali. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.
Sheikh Ahmad Haidar kwa mada hiyo nzuri, na tunakuomba radhi pia vile vile kamati ya maandalizi, tunajua tukikuona huwa hatuachi kupata chochote kutoka kwako. Hatukukuandaa, lakini alhamdulillah jamani, tumeridhika, hatujaridhika na tuliyosikia, au sio? Mazuri na matamu, au sio? Allah tuongoze katika uchumi halali. Naam, baada ya kuyasema haya, tuko mwishoni kabisa mwa ratiba yetu na tuna kipengele hapa cha zawadi kwa mgeni rasmi. Kwa hiyo naomba Alakh Sheikh Muhammad Nasr, bila shaka naomba nimjue aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa zawadi hii ili kumkabidhi shekhe, na zawadi hiyo ina nini ndani yake? Sheikh Muhammad, tafadhali.
Protokali zinatutaka mwenyekiti wetu wa taasisi akukabidhi zawadi yako ndogo ambayo tumekuandalia, na kwanza kabisa tunakuomba upokee kicheche chetu hiki, lakini tumeamua kwa sababu mzee wetu yuko hapa, Sheikh Bachu Abdallah Bachu, tumemuomba yeye achukue nafasi hii ya kukukabidhi wewe zawadi yako hii insha Allah taala, na yeye kwa mikono miwili amekukubalia hilo, na sisi tunakuomba na wewe insha Allah utukubalie hilo. Sheikh Bachu ndio awe ni mwenye kukabidhi zawadi hii insha Allah.
Kuwa imeanzisha safari zake za hija kwa dola za Marekani 6,400 tu. Tunatoa huduma mbalimbali kama huduma za hoteli, hoteli za Maka na Madina ambazo zipo karibu na misikiti ya Maka na Madina, huduma za chakula, vazi la ihram kwa wanaume na kanga kwa wanawake, ziara za mji mtukufu wa Maka na Madina, makazi ya Mina na Arafa.
Takbir, takbir. Naam, bila shaka hii ni kumbukumbu nzuri kabisa,
Tunawakaribisha Waislamu wote kupata.
ni kumbukumbu nzuri kutoka kwa familia ya marehemu Sheikh Nasr Abdallah Bachu, akiwakilisha hapa na mdogo wake bila shaka wa Rihlatul Huda Company Limited kwa Sheikh Nurdin Ahmad Al-Ahdal maarufu Sheikh Nurdin Kishki, ndugu yetu kipenzi, ambaye kwa hakika hakauki kwenye familia hii kuamiliana naye katika mambo mengi na mazuri ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Baada ya kuyasema haya, nilikuwa nikisema kila wakati tuko mwishoni mwa ratiba yetu, na sasa ni kulisikia neno la shukrani tu kutoka kwa Sheikh Said Suleiman Masud, mzee wetu. Tunataka tusikie tokea tulipolianza jambo hili, tulivyoliundaunda mpaka leo tumelizindua, ni neno lipi la shukrani ambalo unahisi litatosha kumwambia mgeni rasmi, kuwaambia wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Baada ya hapo tutakwenda kupata dua ambayo itasomwa ama itaendeshwa na Sheikh Muhammad Nasoro Bacho. Sheikh Suleiman Said Suleiman Masud, karibu tukusikie neno lako la shukrani. Baada ya hapo, Sheikh Muhammad Nasoro Bacho, tafadhali jiandae kwa ajili ya kufunga zoezi hili kwa dua. Tafadhali karibu sana baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishki, meza kuu, waalikwa wote, mabwana na mabibi tuliohudhuria katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa taasisi ya Rihlatul Huda Haji and Umra Agency siku ya leo, ni furaha kubwa juu yetu kuweza kuhudhuria katika uzinduzi huu, na tumuombe Mwenyezi Mungu zaidi aibariki taasisi hii, hususan kwa yale yaliyozungumzwa kabla kwamba lengo lake ni kubwa lililopindukia mipaka baina au baadhi ya taasisi kama hizi. Itakuwa ni faraja kubwa sana kwetu itakapokuwa taasisi hii itaendelea hivyo ilivyokusudiwa, kwa sababu itakuwa imetoa matunda tunayoyahitajia katika jamii yetu Waislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetakiwa mimi nisimame kutoa neno la shukurani, na neno la shukurani linachukua nusu dakika, lakini kwa bahati mwenyekiti wa taasisi yetu hii punde hapa ameninong'oneza, naweza kuvuta kidogo maneno mpaka muda alioniruhusu kwa sababu maalum. Hiyo sababu sikuitaja kwa sababu haijatajwa, wataitaja wao wahusika. Sasa ili kuvuta muda kidogo, nizungumze kitu kimoja. Alhamdulillah, watoto wetu, vijana wetu hawa walinikabili nyumbani kwangu kwa pamoja, wakanipa taarifa ya kuundwa kwa hii taasisi yetu ya Rihlatul Huda. Nililengwa na machozi na niliwaambia Sheikh Hamis, Sheikh Masud na Sheikh Yusuf miongoni mwa waliokuja nyumbani kwangu kunipa taarifa kwa mara ya kwanza. Nilitamka kuambia kwamba Allah akulipeni kheri watoto wetu, kwa sababu jambo kama hili tulistahiki kulifanya sisi wazee wenu, kwa tunapotoka na taasisi ya Masjid Sunna wal Jamaa Kikwajuni Raha Leo miaka hiyo ya 70 mwishoni mpaka leo hii, tulistahiki 100% jambo hili kuliasisi sisi, lakini ilikuwa Allah hakuweka taufiki kipindi hicho kwetu sisi, ameweka taufiki kwenu nyinyi. Machozi yalinilenga kutaka kunitoka mimi, na nikawafurahia sana vijana wetu hao kuleta fikra hiyo, na nikawaahidi kwamba insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu taasisi hii itasimama na itafanya kazi zaidi ya vile tunavyotegemea kwa uwezo wake Allah. Ni wajibu wetu sisi kama wazazi wenu, walezi wenu, walimu wenu kuwaunga mkono 100%. Na alhamdulillah, nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe mwenyewe umetoa tamko hapa kwamba unaunga mkono, na kabla ya kuondoka leo utakaa na uongozi huu, naamini utakachokitoa ni moja kati ya miongoni mwa kuunga mkono kwako. Na hii kuweza kuhudhuria kwetu hapa hali kadhalika ni dalili ya wazi yenye kuonesha kwamba tunaliunga mkono suala hili. Mwanzo tulipoanza kuingia ukumbini hapa, tulikaa wachache katika upande wa kina baba na wachache upande wa kina mama. Nikaona kuna viti vingi viko wazi, iliniuma ndani ya nafsi yangu. Nikajiuliza kwenye nafsi yangu, kwenye mambo ya kidunia kumbi kama hizi hazitoshi, utakuta watu mpaka kwenye madirisha nje wamesimama wanaangalia. Leo iweje ukumbi kama huu wa watu 100 na kidogo tushindwe kujaza viti? Lakini alhamdulillah walioko mbele wanaweza kuruka nyuma wakipenda waangalie viti vyote vimekuwa occupied, mashallah. Hii ni dalili ya kheri, hii ni dalili ya kuonesha wazi kwamba tunaliunga mkono sote kwa upande wa kina baba na kwa upande wa kina mama. Sasa yamezungumzwa mengi hapa na mashekhe, na ndio lengo la kuwaalika na kuwaleta hapa. Mimi naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, niisome au niitaje hadithi moja alafu niitolee maelezo kidogo, na ndani ya hadithi hiyo kutakuwa kuna kitu nitaomba sisi tulioko hapa tukifanyie kazi kitu hicho kutoka kwenye hiyo hadithi inshallah. Hadithi inasema hivi: An Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutokana na Ibn Abbas tunamuelewa, radhi za Allah ziwe juu yao yeye na baba yake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani za Allah ziwe juu yake, man arada alhaja, baada ya kuwa tayari amekamilisha yale mambo muhimu ya kuifanya ibada hiyo, kuwa na fedha za kuharamia safari na kuwa na afya nzuri ya kwenda kuifanya ibada hiyo, basi Mtume anasema bali yataajal, afanye haraka sana.
Ya kutaka kufanya ibada ya hija.
Naamini miongoni mwetu wengi inshallah tumeshaifanya ibada hiyo, Allah atukubalie. Na kwa wale ambao hawajaifanya, Allah awape taufiki na wao waifanye na pia wakubaliwe vile vile, lakini wazingatie hadithi hii kwamba man arada alhaja falyataajal, yeyote miongoni mwenu Waislamu mliotia nia ya kutaka kuitekeleza ibada hii tukufu ya hija, basi aharakishe, aharakishe, asichelewe. Kwani ilitosha Mtume kufikia hapo, lakini akaendeleza kusema fa innahu, kwani kwa hakika, fa innahu, kwani kwa hakika, kad yamradhu almarid, huenda miongoni mwenu akapata maradhi akaumwa, maradhi ambayo yakawa ni kizuizi kwake kwenda kuitekeleza ibada hii. Watadhillu dhalla au dhalla, au akapoteza kile ambacho amekiweka kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo, kikapotea kwa namna mbalimbali. Anaweza mtu akafilisika, anazo pesa kaziweka, lakini hakuharakisha kufanya ibada hiyo, matokeo yake akafilisika. Wa naudhu billahi min dhalik, tusio miongoni mwa hao watakaofilisika inshallah katika Uislamu. Na ya mwisho akasema Mtume akasema wata'budu hal, mambo matatu kayataja.
akafikwa na haja itakayomlazimu yeye kushindwa kutekeleza ibada hiyo, na zile pesa alizokuwa nazo abidi azitumie katika haja hiyo. Kwa mfano, labda ameweka, tumeona pale kuwa ni dola 6,400 kwa gharama zote kama unavyoonyesha katika video ile pale, kuanzia tiketi na gharama zote kabisa, dola 6,400 ni takriban kama kwa reti ya jana kama milioni 16,680,000 kama hivi. Ameziweka kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, na muda ukafika hakulichukua na kulizingatia neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuharakisha, ikatokea haja. Mfano wake yametokea mafuriko, nyumba yake mwenyewe imeanguka. Si rahisi kutoa milioni 15,680,000 kwenda haja wakati yeye na familia, kwenda haji wakati na familia yake huku hana pa kukaa, nyumba imeanguka au imeingia moto. Pia Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa makubwa kama hayo inshallah. Kwa hivyo alamradi Mtume anasema kwa huenda akatokezewa na haja itakayomfanya ile pesa aliyoitumbukiza kwa ajili ya kwenda hija ikatumika kule. Kwa hivyo kabla hajatokezea mambo hayo matatu ya kuumwa au kutokezea haja kama hiyo, basi aharakishe kufanya ibada hii ya hija. Tukizingatia mafunzo yaliyomo ndani ya hadithi hiyo, hakuna sababu ya Muislamu yoyote ambaye anao uwezo wa kifedha, anao uwezo wa kiafya kuacha kuharakisha kuitekeleza ibada hii tukufu. Na ni waase ndugu zangu wa Kiislamu, hususan vijana, ibada hii ukitaka kuifaidi basi uifaidi wakati unaifanya una nguvu zako ni kijana. Pamoja na kuwa wako wazee wamekwenda na wako wazee watakwenda, lakini wallahi thumma billahi thumma tallahi, waliokwisha kwenda kufanya ibada hii wanaona vipi wanavyofaidi vijana. Kumewekwa mabasi kule na sasa hivi nasikia kuna treni. Basi kama kijana na nguvu zako huhitaji kupanda basi, huhitaji kupanda treni, utakwenda kwa miguu maeneo yote na utaona raha kabisa. Waliokwenda wameshuhudia haya. Na kwa hivyo ni waasi vijana, na katika nyuso zako mbele yangu hapa mashallah, wengi wenu vijana, itekelezeni ibada hii bado mko vijana. Una nguvu zako kiafya, una nguvu zako kimwili, una afya nzuri sana, itekeleze. Na pia itakuwa ni ngao kwako, kama nilivyozungumza hadithi nyingine kule kwamba atakayekwenda kufanya ibada hii vizuri, hii vizuri ina maana refu sana, lakini vizuri, hakumuudhi mtu, hakumtukana mtu, hakumpiga mtu, hakusengenya mtu, hakufanya maovu yote kabisa, basi akikamilisha kuyafanya yale anayoyafanya kule yote, atarudi hapa kama alivyozaliwa na mama yake. Nini maana yake? Kama ni kwamba atakuwa hana dhambi. Sasa kwa sababu ni kijana, ataona tabu, nienende kule miaka 25, 30, 40, alafu nirudi huku, mambo haya yaliyoko duniani na nini, ona nisubiri. Hapana, bali ataajal, fanya haraka sana, fanya haraka sana. Kwa hivyo ni kuombeni ndugu zangu mliohudhuria katika shughuli hii, tukubali sisi tulioko hapa kuwa ni mabalozi, ma ambassadors, kwa wale ambao hawakupata fursa hii ya kuhudhuria leo, kufikisha ujumbe huu kwamba tayari tumeshaasisi taasisi hii ya kupeleka watu katika mji mtukufu wa Maka kwa ibada tukufu ya hija, ili watu waje kuunga mkono. Tuwe mabalozi sana.
Na la pili katika kuwa balozi hii, tusisahau kipengele tulichosema, man arada alhaja falyatahajja, yoyote anayetaka kufanya ibada hii tukufu ya hija baada ya kushakuwa ana uwezo kamili kwa kutaja, basi aharakishe kujitahidi vijana, na utaratibu utawekwa katika taasisi yetu hii, watautaja baadaye huko mbele kufuatilia, pengine kutakuwa na pesa kupokea kwa installment labda pengine dola 3,000, 2,000, 1,000 mpaka katika muda wa hija ushamaliza, au utabakia kidogo sana utamalizia, utaweza kwenda. Utaratibu watafanya viongozi au uongozi wa taasisi yetu. Kwa hayo niliyozungumza, nimenong'oneza kwa muda uliokwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi wa shughuli hii ya leo, nitoe tamko la kukushukuruni kwa dhati kwa kule kutoa mwaliko, taasisi kutoa mwaliko kwenu na mkaupokea mwaliko huo na mkaacha shughuli zenu muhimu. Pamoja na hii muhimu, lakini na nyinyi individual mna mambo yenu muhimu sana, mkaweza kuyawacha mkahudhuria kitendo ambacho kimeweza kufanikisha shughuli yetu kama mnavyoiona. Si hoja kutoa mwaliko, ndio tutoa mwaliko na kadi, lakini kama mngelikuwa hamkuja ingekuwaje leo? Kwa hivyo tunawashukuru sana taasisi, uongozi wa taasisi unatoa shukrani za dhati kwenu kwa kupokea mwaliko huu na kuweza kuhudhuria kwa wingi, na tunakuombeni kila mkipata taarifa au mwaliko wa shughuli za heri kama hizi kutoka kwenye taasisi yetu hii ya Rihlatul Huda, basi muhudhurie kwa wingi na muwape taarifa wengine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala neno zuri, kwa hakika tunafurahi na Mwenyezi Mungu akulipe kwa nasaha zako hizo. Na sasa ni vipengele viwili tu, kipengele cha dua, kumshukuru Allah kwa kutuleta salama hapa na kushiriki vyema jambo hili, lakini ujumbe kwenye kamati kuu, ujumbe kutoka kamati kuu kwamba tunaomba sote swala ya dhuhuri tuswalie hapa hapa. Baada ya swala ya dhuhuri lipo jambo lingine ambalo kikawaida huwa kikanuni natakiwa MC niseme sana haya, wengine tukae huku, wengine tupite huku. Nafikiri mmenielewa hapa eh? Au sio? Kuna haja ya kuelezea sana hapa? Naomba tusiondoke, tuna mswala hapa hapa, tuna msikiti, tutaswali hapa, lakini kutakuwa na zoezi vile vile wakati tunaikaribia swala ya dhuhuri. Wale ambao watataka kumsalimia Sheikh Nuruddin Kishki, penzi chetu mashallah, tutakuwa naye hapo nje, mmoja mmoja tutamsalimia, kubadilishana naye mawazo wakati tunasubiria kuingia kwa swala ya dhuhuri baada ya dua. Sheikh Muhammad Nasor Bachu, tafadhali karibu hapa kwa ajili ya dua kufunga zoezi letu hili. Fanya tafadhali mashukura.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما فتحت لنا بخير فأتمم لنا بخير. اللهم كما فتحت لنا بخير فأتمم لنا على خير برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
لبيك اللهم لبيك، Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Rihlatul Huda Hajj and Umrah Agency. Tunawatangazia Waislamu wote kuwa imeanzisha safari zake za hija kwa dola za Marekani 6,400 tu. Tunatoa huduma mbalimbali kama huduma za hoteli, hoteli za Maka na Madina ambazo zipo karibu na misikiti ya Maka na Madina, huduma za chakula, vazi la ihram kwa wanaume na kanga kwa wanawake, ziara za mji mtukufu wa Maka na Madina, makazi ya Mina na Arafa. Tunawakaribisha Waislamu wote kupata huduma nzuri katika safari yao ya kutimiza nguzo muhimu ya hija. Rihlatul Huda Hajj and Umrah Agency wanapatikana nyuma ya jengo la Michenzani Mall, Zanzibar. Kwa maelezo zaidi wapigie mawakala.